Katika siku za kitambo, inakisiwa kuwa thamani ya shilingi ya Kenya ilikuwa nafuu sana ikilinganishwa na wakati huu. Katika miaka za hivi karibuni, Wakenya wameshuhudia kuongezeka kwa gharama ya maisha, hali iliyochangiwa sana na ongezeko la bei ya mafuta ya petroli katika soko la ulimwengu. Hapa mmoja aliyeshuhudia maisha ya zamani akieleza jinsi mambo yalivyobadilika na kuifanya vigumu kwa wananchi kuimudu. Aliongeza kuwa miaka kadhaa iliyopita hata wakulima walisaza kilimo kwa sababu ya gharama ya vifaa na pembejeo kwa ujumla.
Maisha hapo kitambo ilikuwa mzuri sana, ilikuwa cheap and it was very much enjoyable. Nikisoma history, I used to hear that Kitale was the biggest producing maize region in Kenya. Nowadays, sio ati Kitale hakuna mahindi, mahindi iko, lakini ukipanda mahindi na mwenye anafaa kununulia hiyo mahindi anakununulia bei mbaya, utapanda tena? You can't produce. Unaboeka na unawachana na hiyo biashara.
Aliendelea kusema kwamba hata bei ya kusafiri ilikuwa chini mno, akitoa mfano kadhaa ikiwemo nauli kutoka upande mmoja hadi mwingine.
Ukicompare mtu wa 50 na mtu wa tuseme 30 years, there is a very big difference. Mimi vile naweza understand maisha ya leo na ya pale nyuma inaweza kuwa different sana. Ukiuliza mtu mwenye alizaliwa 90s, unaanza kumuuliza mambo ya uchumi, hataelewa kitu. Hakuna kitu ataelewa. Hataelewa kwa sababu hakuonja maisha, matunda ya pale nyuma, hakuyaonja.
Hata kwa upande wa biashara hali ni kama hiyo, kwa sababu wanasema idadi ya bidhaa ambazo walikuwa wakileta imepungua sana kulingana na pesa walizo nazo. Wengine wanasema hata hakuna wateja wa kununua bidhaa zao.
Mahali imefika sahii, what we were expecting to at life itakuwa better, kumbe imekuwa worse. Sahii life mahali imefika juu sasa unakaa hapa kwa jua tangia asubuhi mpaka jioni, mafuta ndio hiyo imepanda juu. Yaani kila kitu ukienda pale kwa soko, kwa supermarket, hakuna venye unaweza sema nitarudi kwa nyumba na kakitu.
Uchumi iko juu sana, inatupeleka juu sana kabisa, kwa sababu customer yangu naweza kuja nimuuzie kitu, naona kama namuuzia ina kama bei kali, lakini uchumi iko na juu sana.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.